Hii ni sehemu ya sita ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half. Sehemu ya tano tumeishia pale ambapo Ana anaendelea kuwaza kivipi anaweza kuepukana na aibu ambayo kwa sasa anaenda kukumbana nayo baada ya kutambulishwa kuwa ni mke halali wa Elia licha ya kwamba Elia ana mwanamke mwingine. Je, atafanikiwa mpango huo ama itakuwaje? Ili kufahamu yote haya, ambatana nami katika sehemu ya sita ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni My Half sehemu ya sita. Kesho yake asubuhi niliamka nikiwa nawaza nitamfesi vipi mke wa Elia huko kazini. Je, nikijieleza atanielewa? Na ninajieleza nini haswa? Aise, nilihisi kuchanganyikiwa, nikaona hili ni langu, sina budi kulivaa, ila natakiwa kutafuta kazi sehemu nyingine haraka sana, maana pale naona kabisa moto ukiwaka. Basi nilijiandaa na kutoka. Nikiwa njiani nikamweleza Zubeda, akaniambia, dada, hebu rudi kwako kwanza, nitakuja tujue tunafanya nini. Lakini nikamwambia hapana, nikisema nibaki nyumbani nitakuwa nakwepa tatizo, hebu acha nilivae hili vazi langu. Zu akajibu sawa na kukata simu. Kweli nikafika kazini. Bahati nzuri siku hiyo mke wa Elia hakuja. Nikabaki na waza, sijui ndo kaenda kuniroga ama hayuko sawa. Atakuwa hayuko sawa, na kwa alivyokuwa akiongea jana, walai kurogwa kupo tena na kuona kabisa. Walai nimejua kuuponza, na kama ningejua kuwa mambo yatakuwa hivi, ningemkataa Elia. Na sio kumkataa tu, ningemkimbia mbio za zimamoto. Ila ndiyo hivyo, niliangalia leo na si kesho. Acha nikinywe hiki kikombe. Basi bwana, niliingia kwenye majukumu yangu kama kawaida. Ilipofika saa 6 nikatumia ujumbe namba ngeni kusoma, nikajua ni Austin na alikuwa akiomba kuonana na mimi jioni ya leo. Nilikataa kwa kumwambia kuwa niko bize, akajibu poa. Nikaendelea kupiga kazi zangu kama kawaida, na ilipofika muda wa kuondoka nikaondoka. Ajabu sasa nafika nyumbani nakutana na gari ilikuwa imesimama pembeni ya geti la kuingilia. Nilishtuka nikataka kurudi, ila kabla sijafanya hivyo kioo kilishushwa, nikaona ni Austin. Nikajiuliza, kwani huyu kaka anataka nini kutoka kwangu? Si nilimwambia leo niko bize, sasa kaja nyumbani ili iweje? Nilichukia na kusogea karibu, nikamwambia Austin, sikujua kama ni wewe. Vipi, kuna nini? Mbona uko hapa? Ana, nimekuja ili nipate nafasi ya kuzungumza na wewe. Natumai utanipa hiyo nafasi. Nilimwangalia kwa sekunde na kumwambia okay, unaweza kuzungumza. Ah, binti, nitazungumzaje ikiwa umesimama? Nikaribishe ndani au ingia kwenye gari tuongee, then utaendelea na mambo yako. Niingie kwenye gari ili uniteke? Niliwaza na kumwambia no, hivi niko sawa, unaweza kuongea tu. Nilivyosema hivyo alicheka na kugeuka nyuma akaita Amani mara mbili. Nikawa najiuliza anaita Amani yupi? Tena nikasikia sauti ya Amani yule ninayemjua mimi ikitokea siti ya nyuma. Sijamaliza kushangaa naona anashusha kioo. Alivyoniona tu akashtuka, ila Austin hakuona. Sasa Austin akamwambia, bro, tumekuja ila naona binti hana mudi ya kuongea, kwa hiyo tunaweza kuondoka au? Amani aliniangalia na kusema kama hayuko tayari tunaweza kuondoka. Austin aliniangalia huku akifikiria kwa sekunde kadhaa, kisha akasema sawa, tunaweza kuondoka hapa kama una wasiwasi. Sasa nataka uwe mfanyakazi wetu. Huyu ni mpuuzi nini? Yaani limenisimamisha hapa kuniambia mimi nikawe mfanyakazi wao kiaje? Kwa sauti ya upole nikamwambia Austin, sina mazoea na wewe wala hatujuani nje ya majukumu yangu ya kikazi, na kwa hiyo naomba ibaki hivyo, sawa? Ana, uko sahihi, hata mimi nataka ibaki hivyo, ila hii ni bora kuliko hiyo kazi yako. Kwa hiyo nakupa muda wa kufikiria. Kama utaona ina muhimu utanitafuta na nitakujuza ni kazi gani utakayokuja kuifanya. Aliongea na kupandisha kioo kisha akageuza gari na kuondoka. Unajua, nilibaki na mshangaa.
Huyu ni chizi au ana wazimu wa kurithi? Yaani mimi niache kazi yangu nikawe kijakazi wake? Huu utakuwa upumbavu wa hali ya juu sana. Niliingia ndani na kujitupa kitandani kama mzigo. Macho yangu yaliangalia juu na taratibu nikazama kwenye dimbwi la mawazo. Niliwaza ni namna gani nijitoe kwa Elia. Mara nikasikia geti likigongwa, nikajua atakuwa Zubeda, maana tuliongea asubuhi akasema atakuja. Basi nikaamka na kwenda kufungua. La, nilifungua na kujikuta nikiganda baada ya kuona mtu niliyedhania ndiye, kumbe siye. Unajua mtu huyu alikuwa nani? Alikuwa mke wake na Elia. Nilimwangalia usoni, macho yalikuwa yamevimba kwa kulia, huku uso wake ukionyesha hasira kali. Nilimeza fundo la mate na kusema, Stella, karibu. Umeshtuka sio? Kwa nini ushtuke? Kwani hutaki mke mwenzio ajue unakoishi? Sio hivyo Stella. Vipi, kuna tatizo labda? Maana imekuwa ghafla sana. Hakuna tatizo, ila nimekuja kukuona mke mwenzangu. Vipi, naruhusiwa kuingia ndani? Niliwaza kwa sekunde na kusogea pembeni kumpisha aingie. Akaingia na kutembea huku akiangalia mazingira ya nje. Sikutaka kufunga geti, nikaligesha tu ili likizuka varangati nipate pa kuchomokea, maana nguvu za kugombana najua kabisa sina. Kwa hiyo ni vyema niweke tahadhari mapema kabisa. Ukiona kabisa kuna dalili za moto kuwaka na huna nguvu, rafiki yangu, acha mlango wazi. Hakuna mtu atakucheka eti ulikimbia, maana unakuwa umekuwa meno yako. Basi bwana, tuliingia ndani na akawa bado anaangalia namna kulivyo. Nikamuuliza, Stella, samahani, nikupe kinywaji gani? Ah, wewe unajua napenda nini, kwa hiyo usijifanye hujui. Alivyosema hivyo, niliinuka na kumchukulia juisi aipendao na kumpatia. Akapokea na kupiga fundo la kwanza, kisha akaweka mezani na kusema, Ana, nimekuja hapa nikitaka tuzungumze kuhusu mme wetu. Aliongea na kuchukua glasi akapiga fundo la pili. Haraka nikawahi kuanza kujieleza na kumwambia niko tayari kumwacha mme wake. Ajabu, Stella alicheka na kusema, unaonekana una wasiwasi sana. Sasa sikia, sina ugomvi na wewe, maana nimefikiria sana na nikaona haina maana. Kwa hiyo nataka tufanye kitu kimoja tu. Kwa sauti ya upole nikamuuliza Stella, unataka kufanya nini? Sio nataka kufanya nini, sema unataka tufanye nini? Yaani mimi na wewe, unataka tufanye nini? Hapo sawa. Sasa nataka tumfilisi kila kitu. Ni kwamba hujaelewa au umeshtuka? Wewe sikia, hawa wanaume hawana maana. Leo yuko na sisi, kesho ataenda kwa mwingine. Kwa hiyo cha kufanya tuchukue mali then tupite kushoto. Jamani, hivi nasikia au masikio yangu mabovu? Yaani mtu katoka huko anakuja kuniambia tumfilisi mwanaume ambaye kafunga naye ndoa na kula viapo. Ah, hapana. Hata kama nataka kukuacha lakini siwezi kufanya hivyo. Hapana, siwezi. Stella alivyoona niko kimya akaniuliza, unampenda sana eh? Pole tena pole sana. Haya, nipe jibu langu, uko na mimi au nifanye mwenyewe? Bila kuzunguka nikamwambia Stella, hapana, siko na wewe. Najua amekukosea sana kutoka nje ya ndoa, lakini bado ni mume wako, na sio mume wako tu, ni baba wa watoto wako. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa kufanya haya. Na kingine, kama ulivyosema, huyu ni mwanaume, hata iweje atatafuta mwanamke mwingine, lakini bado itabaki kuwa wewe ndio mke halali. Na ukiwa kama mke, ni jukumu lako kulinda mali zenu kwa ajili ya watoto wenu. Na unamuona namna anavyohangaika kutafuta pesa ili uwe na maisha mazuri na watoto wasome shule nzuri. Kwa hiyo tafadhali usimpe adhabu kali kiasi hicho, huku ukijua utamuhitaji tena. Ana, hivi unajua maumivu nilionayo? Unajua kweli au kwa sababu hujaolewa? Stella, naelewa tena zaidi yako. Stella, Elia anakupenda na anakuheshimu kuliko kawaida. Sijui kimetokea nini hadi kufikia hatua ya kuruhusu ujue kama anatoka nje, ila niamini mimi, anakupenda sana. Ana, uliona wapi upendo ukagawanywa? Hajagawanya hata kidogo. Labda nikujuze tu, mwanaume anaweza kuwa na mke anayempenda na bado akachepuka, na sio kwamba anakuwa akakuchoka au amekosea mahali.
Ni basi tu wamejawa na tamaa, ila ukweli ni kwamba wanapenda sana wake zao, na kamwe usiruhusu mchepuko kuvunja ndoa yako au kukaacha ndoa yako kwa sababu ya mchepuko. Maana mke daima utabaki kuwa mke na mchepuko atabaki kuwa mchepuko. Hata hivyo, inafikiaga muda wanaamua kutulia wenyewe. Kwa hiyo mwache hangaike, akichoka atatulia tu. Wewe unatakiwa kuhakikisha watoto wanasoma na kupata mahitaji yao kwa wakati, na wewe uzingatiwe na kuheshimiwa kama mke basi. Ila usisahau kupendeza, maana unajisahau sana. Niliongea na kuchukua maji nikanywa na kumwambia Stella, natamani kumwacha mumeo hata dakika hii, lakini naogopa kufa kwa sababu kila mara nikitaka kumwacha ananitishia kuniua. Ila naona uoga wangu ukifika ukingoni, kwa sababu siwezi kuishi haya maisha tena, nimechoka mno. Stella alikaa kimya akiniangalia kwa muda mrefu. Mwisho alitabasamu na kusema, Ana, una bahati sana, maana ungekubali tu ningekufanya kitu hakuna. Hata hivyo nikupe onyo kidogo tu, Elia sio mtu mzuri kama unavyofikiria, na kama ameamua kuweka wazi mahusiano yenu, bila shaka hataki kukuacha. Kwa hiyo unapochukua maamuzi ya kumwacha kuwa makini, la sivyo tutasafirisha maiti kwenda kwenu. Kwa heri. Stella aliongea na kuondoka akiniacha nimekaa kama nimekalia mwiba. Walai haya mahusiano yanataka kuondoka na roho yangu. Niliwaza sana nikaona hata iweje nitafuta kila kitu na bora nife, ila sio kuendelea na Elia. Hapana, siwezi. Nililala nikiwa na wazo la kuongea na Elia aniache niishi maisha yangu, na kama atataka kuniua freshi tu, ila sitaki mahusiano na yeye. Basi bwana. Asubuhi ilifika nikajiandaa na kwenda kazini. Kufika getini la kuingia tu nikakutana na Austin. Alivyoniona akaniambia, nimekufuata tena Ana, ili nijue umeamua lipi, maana nimeona kusubiri unaweza kuchukua muda mrefu. Nilishusha pumzi na kumwambia, sikia Austin, siwezi kufanya kazi yoyote ile nje ya kazi yangu. Kwa hiyo kama unahitaji mtu sema nikutafutie na sio mimi. Ana, unafikiri nimeshindwa kutafuta mtu mwingine? Au unafikiri kwa nini nilikutafuta hata kabla sijakuona? Jibu ni kwamba nishatafuta na kuona unayefaa ni wewe tu. Kwa hiyo Miss Ana, uko tayari? Hapana, siko tayari. Una uhakika? Na vipi kama nikikusaidia kuachana na Elia? Kwa sababu ninajua kila kitu kuhusu nyie, na kibaya zaidi ni kwamba hujui Elia ni mtu wa aina gani. Alivyosema hivyo nilishtuka na kumuuliza, unataka kusema nini Austin? Hata nikisema hautaelewa, ila sijui kwa nini wasichana wa siku hizi mnahatarisha maisha yenu kuingia kwenye mahusiano na watu msiowajua kiundani. Yaani kwa wewe jinsi ulivyo, uwe na hakika Elia hawezi kukuacha, na sio kwamba anakupenda sana, hapana, ila unamfaa sana. Kwa hiyo unahitaji msaada wangu. Niliwaza na kuamua kukubali. Austin baada ya kuona nimekubali akaniambia, sasa babangu atakutafuta leo au kesho. Akikutafuta ataomba kuonana na wewe, utakubali na ataomba uwe nesi wa familia, huku jukumu lako likiwa ni moja tu, kumwangalia Travis. Wewe utakubali na mara tu utakapokubali, makubaliano yangu na yako ndo yataanza. Utaacha kila kitu chako na kuja kuishi kwetu, na ukishafika nyumbani nitakwambia kazi ninayotaka uifanye. Austin, subiri, siwezi, sijakuelewa. Ina maana nitakuja kuishi kwenu halafu? Sikumaliza kuongea akanikatisha na kusema, ikiwa unataka kuachana na Elia bila kudhulika, itakupasa kukaa kwetu, na kuhusu kazi usijali, ni rahisi sana. Kwa hiyo ondoa shaka. Niliwaza kwa muda mfupi na kusema, sawa, niko tayari. Austin alitabasamu na kunyosha mkono akitaka nimshike, nami nikafanya hivyo. Kisha akaondoka na mimi nikaingia hospitalini. Tunahitimisha hivyo sehemu ya 6 ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half. Msikilizaji, ili kuendelea kujua nini ambacho kilitokea katika hadithi hii ambayo mwanadada Ana anaendelea kutupatia, basi usikose kufuatilia sehemu ya 7 ya simulizi hii. Nikusihi tu kwamba endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii.
Hii ni My Half ama nusu yangu.